Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivyo. Mstari wa 9, lakini hao watakao kuwa na mali waanguke katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, 21, la mabaya ya kila namna ni kupenda kuitanguliza fedha.
Fedha.
Uko tayari kutoa kafara, kuuza mwili wako, kununuliwa simu, na umehongwa simu hiyo ni antena itakuondoa. Lete hapa kwangu kama umehongwa.
Amina.
Haleluya,
Amen. Amina.
amen.
Amina.
Kuwa na hela sio dhambi.
Kweli.
Hatukuja na kitu, utaondoka bila.
Kitu.
Ndio maana Waislamu ukifa wanakukamua, usiondoke na chipsi zao. Kuwa na hela sio dhambi.
Yeah.
Kasome Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7. Mhubiri 12:7. Kama vile hekima ilivyo ulinzi, ndivyo fedha ilivyo Ndio maana vijana hata kama wana hela watengeneza bonge la wallet, vitambulisho vya NIDA na kupiga kura, hamna hela huko.
Ulinzi.
Wakina mama mipochi mingi humo mnalipostiki na wanja. Mwambie jirani yako ni ulinzi tu. Mungu akupe hela.
Amina.
Haleluya. Pokea fedha kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Na utoe sadaka.
Kabisa.
Maana sadaka ni kanuni. Wengine hawahitaji maombi, alikuwa anahubiri askofu hapa. Wengine wanahitaji sadaka tu. Amen. Mungu.